Poa.
Sawa sawa.
Sawa.
How are you?
I'm fine.
You say you are from
Nigeria.
Bana, maisha yapoje TRA na unaamini kuwa kutoka Tabora kuwa TRA imebadilika kwenye maisha yako? Tuseme nini kimebadilika au imebadilika kiaje na maisha yako binafsi?
Shehe wangu mpaka unamhoji mtu anacheka cheka tu kila muda bado hajaelewa. Maisha safi. Nashukuru bana.
Mtu akicheka cheka mambo safi.
Kodi yetu Ukinunua
Maendeleo yetu. Dai, ukinunua dai toa, ukinunua dai receipt.
Ukiuza Kodi yetu.
Toa receipt. Maendeleo yetu.
Lipa kodi kwa maendeleo.
Kwa maendeleo ya jamii.
Kwa maendeleo ya nchi
Ya nchi yetu.
Hiyo jamii.
Ndio jamii.
Semaji bana huyo naye. Anataka kuchanganya. Kutoka kwenye reli. Bana, familia yako ina mchango kiasi gani kwenye career yako mpaka hivi sasa?
Mi naweza kusema kwenye maisha yangu ya mpira, career yangu ndo kila kitu, yani kila kitu. Ni familia yangu ambayo inanisapoti kwa kila hali, kwa kila njia ambazo mimi ninazopita za maisha yangu ya mpira. Familia yangu iko nyuma.
Mpaka sasa so far baadhi ya watu ambao wanaamini Bui alitakiwa awe sehemu ya juu zaidi ya hapa alipo hivi sasa. Wapo ambao wamefika mbali wakisema bwana Bui kipaji anacho, lakini unajua bwana nidhamu mtihani. Unadhani kwa kiasi gani comment kama hizi pengine zinakuathiri wewe binafsi kwenye mpira wako ama career yako?
Mimi naweza kusema kitu kimoja. Unajua siwezi kusema Tanzania, ila unajua kwenye maisha mtu akitaka kukuchafua au kukuharibia, anakuharibia hafla, anakuharibia mara moja. Mimi msimu uliopita nimecheza zangu Geita Championship. Naenda kusaini, viongozi walikaa na mimi sana, wakaongea na mimi sana, wakakaa chini na mimi sana. Nikawasikiliza. Unajua mtu anapokuita, anapoongea na wewe unatakiwa kwanza umsikilize. Nikawasikiliza. Mimi nikamwambia kitu kimoja. Nikamwambia naomba katika mkataba wangu mniwekee kipengele hichi kimoja tena hicho nakitaka mimi. Nikikosea nidhamu yoyote ile au nikikwazana na mchezaji yoyote au nikikwazana na kiongozi yoyote, mimi timu nifukuzwe.
Wewe binafsi ndio
Mimi mwenyewe nimesema hivyo. Sawa? Kiongozi sikaongea, uko hivi, uko hivi, uko hivi, vitu vingi kaviongea. Mimi nikamwambia hilo tu. Nikamwambia hilo tu. Mwisho wa siku akanita wenyewe wakataka kunisajilisha mkataba, kwa sababu mimi mpaka dirisha dogo ujue Tabora walikuwa wamenifuata sasa, Tabora Prison na Mungo niende, wamekataa. Yaani timu yangu Geita wamekataa kunitoa. Mpaka kiongozi kuna siku kanifuata akanambia, "Makame, mbona hivi vitu tulivyoambiwa tuvioni kwako?" Nikamwambia binadamu, unajua unaposemea kitu kuhusu haki yako, mtu atakuona we mbaya, atakuchukulia we mbaya. Wewe umeanza kujua mimi sina nidhamu wapi? Au watu kusema mimi sina nidhamu? Kagera, si ndio? Kagera? Kocha Baraza. Kaondoka Baraza kaja Meki. Hapo ndo mambo yote yakaanza hapo.
Ndo akaanza kuzungumza.
Yaani mambo yote yakaanza hapo, tafrani zote zikaanza hivi hivi hivi. Mimi nilipata injury mguu. Dokta hamna matibabu mimi ya kunitibu. Sawa? Mimi nikamwambia naomba niende da kwa Dr. Gilbert. Nikaja kwa Dr. Gilbert nikanafanya matibabu, nafanya matibabu, nafanya matibabu. Wakanipigia simu nirudi. Sijapona, narudije?
Kwa maana ya ligi kuu.
Nilikuwepo kule, matibabu hamna, wakanambia nije da nijifanya nini? Kujitibu. Nimekaa da wiki moja, then kuna mtu kasema bwana Makame mzima shapoa hivi na hivi, wanataka mimi nirudi, sijapona. Narudije sijapona?
Nikija huko nitapata matibabu.
Mimi nikamwambia sijapona, narudije? Kaka, timu ambayo haikutaki nataka kukuvunja mkataba. Mimi nimeomba kuvunjwa mkataba mwenyewe Kagera, mwenyewe. Mimi viongozi wameniita wote hawataki mimi niondoke. Mimi mwenyewe ndo nimeforce niondoke. Sehemu ambayo unaona hapana, yani kwenye maisha ndo iko hivyo. Sehemu ambayo unaona moyo wako hauna amani, ondoka kwa amani. Sawa?
Usilazimishe, kwa sababu ukilazimisha yani kutatokea mtafaruku mengine, inakuwa sio vizuri, yani binadamu kwa binadamu kukwazana inakuwa sio kweli. Mimi nikaona niondoke, ndo ikaja hana nidhamu hivi. Mimi nimecheza Polisi Tanzania kaka, nimecheza Namungo kaka, nimecheza sijui wapi Yanga sijui, nimecheza sijui wapi kote huko, nidhamu haijaja kuonekana, nakuja kuonekana Kagera,
Hata nyumbani pia umecheza.
nakuja kuonekana sina nidhamu. Mimi mtu akisema sina nidhamu nacheka, nasema da.
Hanifahamu.
Yani Waislamu sasa tunasema Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu ndo mmenifahamu eh? Hivyo yani mimi ndo niko hivyo. Yani wewe niseme Makame hana nidhamu ana hivi, ila waliokuwepo karibu yangu anajua. Mimi kuna watu wengine wananiambia Makame mkorofi, anajiona, anajisikia. Lakini nilokaa nao karibu ndo ananijua mimi ni mtu aina gani.
Unaamini kwa kiasi fulani imekuathiri?
Sana sana ndo kitu ambacho kilonifanya nishuke. Ni hicho kitu kilichomfanya nishuke. Kwa sababu mpaka kuna vitu vingine sitaki kuviongelea, mpaka timu yani mpaka na timu naenda kuomba mimi, mfano timu naenda kuomba, yani mimi naenda kuiomba timu, timu inasema hatuna mashaka na wewe Makame na uwezo wako, ila tuna mashaka na nidhamu, kwa sababu tunajua wewe nidhamu huna. Mimi kuna siku bro nimekaa ndani nalia tu, niko zangu ndani nimechili nalia tu, na mkosi gani? Shida gani? Mimi nimecheza Kagera, meneja yangu Mandieta ananiambia Bui, huna sifa hata moja ya kucheza huku. Huna. Huna mwanangu.
Wewe zaidi ya hapa.
Huna. Geita anaitwa Mahazi. Waziri Mahazi kama unamjua. Ananiambia huna sifa mwanangu ya kucheza hapa. Sema wewe kaa sali muombe Mungu kila kitu kinakaa sawa. Mimi leo ukiwapigia simu Geita ukiambia Makame hana nidhamu anaweza hata kukupiga. Wanaweza? Yaani mimi hivi na saini hapa, mimi nimepigiwa simu naende Geita nikasaini. Kaka, kwa sababu gani? Mpaka timu inakulazimisha eti mtu urudi ukasaini.
Wameishi naye vizuri. Unaamini ni propaganda pia za wewe kukushusha?
Ndio maana nikasema vipi? Yaani haviwezi, yani mimi binafsi yangu, yani ni kitu ambacho ukikisema wewe, mimi au maisha siishi. Na kwa kitu ambacho siwezi kukiweka moyoni. Kubwa nitasema ananichafua ili anishushe. Sawa? Lakini mimi niko kwa oya, mimi namwamini Mungu kuliko kitu chochote. Mimi nimekaa mwaka mmoja na nusu sichezi mpira, sichezi kama unakumbuka. Hamnisikii, hamnifanyi chochote, mimi niko nyumbani tu kaka. Niko zangu nyumbani tu nimetulia. Mimi nalia na Mungu tu. Nalia na Mungu tu muda wote. Asubuhi, mchana, usiku kaka, mimi nalia na Mungu. Kwa sababu Mungu ndo anayepanga kila kitu. Siwezi kusema hata hivyo vitu ambavyo vimetokea huko nyuma, Mungu ndo kavipanga vitokee hivi. Laiti ningekaa nikakufuru sana, ningezidi kupata, lakini nimekaa nimemshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi ndo hivi rafiki yangu, nacheza.
Pengine msimu huu ambao unaenda kuanza, timu ni mpya, lakini mimi nafahamu Bui ni yule yule. Kipaji ni kile kile. Mwenyezi Mungu akitia wepesi wake, tarajia kumuona Bui akizidi kwenda zaidi ya hapa ama zaidi ya hapa ambapo tulikuwa tunamtarajia.
Malengo hayo yapo kwa kila mchezaji. Kiukweli sio malengo yetu tukae hapa tulipo. Malengo yetu ni kwenda sawa, yani kwenda usawa na majina yetu alivyo. Kwa sababu siwezi kujisemea, lakini sina jina dogo kwa Tanzania. Kwa hiyo kila mtu ana malengo yake. Malengo ni kufika sehemu ambayo nastahili kufika ya.
National team. Swaiba kwa sasa hivi anakiwasha sana. Ilibidi sasa tuone ile pacha pia mkienda kucheza kule mechi za hisani na huku pia mnakiwasha kwa pamoja.
Allah atafanya wepesi.
Sasa Allah kufanyia wewe.
Allah atafanya wepesi.
Mimi naamini kwenye uwezo wako. Zanzibar kule bana alwata ni sana wewe.
Sana.
Ukirejea nyumbani alwata ni
Oya sana.
jina halisi.
Sana. Oh, ukishuka tu bandarini sana.
Ukarimu wao unakufunza nini wewe ukiwa nyumbani kule sasa?
Kwanza unanifunza kwamba unajua naweza kusema wananipa nguvu sana, nguvu mno ya kwamba bwana Bui ndo yule yule yule, Bui ndo yule yule.
Kwa sababu hata kama watu watasema kapungua hivi na hivi, lakini mimi watu wangu hawaelewi. Hawaelewi Oya.
Chako kipo pale pale.
Pale pale dadi, pale pale.
Hivi msimu huu ilifanyika ile?
Ile ilifanyika. Ne, msimu huu hatujafanya.
Msimu huu hujafanyika hii. Lakini bado malengo yapo pale pale. Lazima ifanyike kila mwaka. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Mungu akufanyie wepesi.
Amina rabbil alamin.
Amina.
Inshallah.
Bwana.